Boeing inasema inakubaliana na uamuzi wa idara ya safari za ndege ya Marekani kutaka ndege zote za Boeing 737 aina ya Max kusimamisha safari dunia nzima kwa muda. Kampuni ilifikia uamuzi huo baada ya Rais Donald Trump kusema kuna maswali yanayohitaji majibu baada ya ajali ya karibuni kabisa ya ndege ya aina hiyo. Ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ilianguka dakika chache baada ya kupaa na kuua watu wote 157. Sanduku la kurekodi safari za ndege sasa liko mjini Paris, Ufaransa, kufanyiwa uchambuzi. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Jumatano, eneo la ajali nchini Ethiopia lilikuwa pahala pa maombolezo ya kimataifa. Abiria na wafanyakazi wa ndege kutoka nchi 35 walikufa ndege ilipoanguka kwenye shamba Jumapili, dakika 6 tu baada ya kuanza safari. Amerika Kaskazini ilikuwa moja kati ya mahala machache ambapo 737 Max iliruhusiwa kusafiri. Idara ya safari za ndege ilikataa kusikiza chagizo kwamba ifuate wakuu wengine wa usafiri katika nchi zaidi ya 40 waliokataza ndege hiyo kuruka. Lakini Donald Trump alitangaza mabadiliko ya msimamo.
We're going to be issuing an emergency order of ground all flights of the 737 MAX 8 and the 730.
Tutatoa amri ya kukataza safari zote za ndege zote za 737 Max 8 na Max 9.
Boeing 737 Max nyingine iliporomoka katika hali kama hiyo Oktoba mwaka jana nje ya Indonesia na kuua watu 189. Canada imesema kuna ushahidi mpya unaonyesha uhusiano kati ya ajali hizo mbili na imetangaza nayo kutoruhusu ndege hiyo kutumika nchini.
This is new information.
Haya ni maelezo mapya tuliyoyapata na kuchambua leo asubuhi kutokana na satelaiti inayoonyesha kuna uwezekano, ingawa haukuthibitishwa, kwamba ajali ya sasa inafanana na ndege ya Indonesia.
Ni baada ya kuchambua ushahidi mpya uliopatikana katika eneo la ajali Jumatano ndipo idara ya usafiri ya Marekani ilipofikia uamuzi. Iligundua kuwa ajali hizo mbili zilifanana. Kuvunjwa kwa safari za ndege hizo zimewaathiri David na binti yake Medi ambao wanatarajiwa kusafiri kutoka New York kwenda Edinburgh Ijumaa tano usiku.
I think that it's definitely down the planes.
Nafikiri huo ni uamuzi murwa kutotumia ndege hizo.
It's better safe than sorry when it comes to in the air.
Bora salama kuliko hasara, lakini nafikiri wangewaarifu wateja kama safari zao zimefutwa na kuwasaidia kupata safari nyingine.
But I do think that they should notify their customers when their flights have been canceled and help them reschedule for.
Hii 737 Max ilipotua Washington Jumatano usiku, Boeing ilisema bado inaamini kabisa kuwa ndege hizo ni salama, lakini ilisema tahadhari nyingi zimeifanya ipendekeze ndege zote za aina hiyo dunia nzima zisitumike kwa sasa. Aisha Yahya, BBC.